Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA imewahimiza umma kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia ankara za ushuru, ikisema kuwa ni rahisi, inaokoa muda na ni sahihi. Halmashauri hiyo ya ukusanyaji ushuru ilibainisha kuwa mfumo huo huidhinisha ankara kuzitia saini na maelezo hutumwa kwenye tovuti ya ushuru moja kwa moja. Halmashauri hiyo ilishirikiana na Shirika la Utangazaji Nchini KBC katika msafara wa maonyesho ya barabarani ya siku 3 yaliyokamilika leo na kutoa ufahamu wa mfumo mpya wa kurahisisha ukusanyaji wa kodi.
Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA na Shirika la Utangazaji Nchini KBC iliimarisha maonyesho ya barabarani ya mfumo eTIMS katika eneo la jiji la Nairobi na kaunti ya Kajiado. Velma Miguta, afisa wa halmashauri hiyo kutoka afisi ya mfumo wa kushughulikia ushuru kielektroniki, alisema wanatoa uhamasishaji wa mfumo huo kwenye ngazi ya mashinani. Alibainisha kuwa kukosekana kwa ufahamu kuhusu mfumo huo kunakwamisha ufanisi katika kuianisha ukusanyaji wa ushuru.
eTIMS as a software is a free software that we will install either in your laptop, desktop, mobile phone, or your tablet. All you need to do, have any of these gadgets we've mentioned, then the installations will be done for free. If the invoices are not transmitted, it forces the taxpayer to actually key in the invoices one by one. So going forward, after we have rolled out the auto-population of the VAT return, the time, or rather the time spent on filing the return will be minimized. So we are going to have minimized time for filing the returns because we are going to roll out the auto-population of the VAT return. And again, we are also going to have faster processing of VAT refunds.
Meneja msaidizi wa urajamishaji wa Shirika la Utangazaji Nchini KBC Alex Karega alisema kufahamisha umma kuhusu masuala ya ushuru kutaimarisha ulipaji ushuru.
This is a transition from the Kawaida ETR that people are used to. So we were targeting every VAT holders. These are small businesses, big businesses, as long as they do their returns. And the reception has been good. Let me say it's a new thing, but generally as a country, we are moving to the digital world. So at times it's good to just let them know that as long as you want to be more efficient even in doing your business, you have to adapt some of the new things which are coming up.
Nicholas Teres alikuwa mojawapo ya wananchi waliojiandikisha kwenye mfumo huo mpya.
Naona ni njia rahisi sana, inapunguza hata laini kupanga laini kwa KRA office, na ni fastest unaweza fanya kutoka at your comfort of your house kuliko kwenda kupanga laini kwa KRA.